Tayeb. Ndugu yetu auliza zakatul fitri, kuna maswali mawili hapo lakini katika swali lako. Swali la kwanza, zakatul fitri kuitoa kwa njia ya pesa badili ya taam, badili ya mali. Mas'ala mukhtalafun fiha, ay mas'ala na khilaf ndani yake baina ulama. Jumhur ulama ni wanasema, au fatwa ya jumhur ulama ni kwamba tajibu zakatul fitri min at-ta'am. Zakatul fitri inawajibu katika chakula, taam peke yake. Kutoa kisichokuwa chakula kama pesa la yajuz wala yasih. Na wana hoja mbalimbali nyingi ambazo wanazitaja. Moja wapo hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam amesema sadaqatul fitri tuhratun lisaim wa tu'ma lilmasakin. Tu'ma kutokana na neno ta'am, kutokana na neno ta'am, hii ni tu'ma. Dalili ya pili wanasema Mtume alayhi salatu wasalam alipofaradhisha zakatul fitr, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr kama fi alhadith. Wanasema Mtume alipofaradhisha zakatul fitri, wakati huo kulikuwa ziko pesa au hakuna pesa? Zilikuwa iko pesa. Kulikuwa na dinar, pesa ya dhahabu, kulikuwa na dirham, pesa ya fedha. Lakini hakuwaambia sahaba watoe katika dinar wala watoe katika fedha. Waliambia, aliwaambia sa'an min at-tamr au sa'an min ash-sha'ir au sa'an min al-burr, hakadha. Alitaja chakula peke yake, hakutaja pesa. Kwa hivyo dalili ya kuonesha kwamba pesa zilikuweko, lakini Mtume alayhi salatu wasalam hakuzitaja. Kwa hivyo aula kwa Muislamu anapotoa sadaqatul fitr au zakatul fitr atoe kwa chakula, taam, kama nassa ala dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith. Swala la pili, kutoa zakatul fitr hapa mji mmoja kupeleka mji mwingine. Hili ni swala la pili katika swala la ndugu yetu. Je, unaweza kutoa sadaqatul fitr hapa Kenya ukaipeleka mji mwingine, Tanzania, Dar es Salaam, au ukaipeleka Yemen, au ukapeleka mji mwingine mbali? Yajuz au ma yajuz? Asli ya zaka inapotolewa, azakatu tukhraju fi baladi zaka, yani fi albalad alladhi wajaba fiha azaka. Zaka inatolewa katika ule mji ambao zaka imewajibika ndani yake. Mimi nimewajibika kutoa zaka nikiwa hapa Kenya, kwa hivyo zaka hii nitaitoa nikiwa hapa mjini Kenya. Isipokuwa katika hali moja, katika hali ya kwamba kuna mji mwingine ambao Waislamu wana dhiki na shida zaidi kuliko Waislamu wale walioko hapa. Hapa tuna Waislamu ambao pengine wanaweza kuwa ni masakini, lakini pengine ni wale maskini walio na majahazi. Yeye ni maskini lakini ana jahazi, yani ana uwezo, anacho cha kumpelekea maisha yake. Kuna maskini mwingine mji mwingine ambaye amefunga siku ya leo, adhanu al-maghrib ikiadhiniwa yeye hajui atafuturu nini, cha kufuturia hana kabisa, ile kile cha kufuturu hata tende hana ya kufuturu. Kwa hiyo maskini yule ana dhiki zaidi, mwangalie hata kama yuko mbali. Kwa hivyo akiwa yuko Yemen, mpelekee akiwa kule Yemen. Hasa sasa hivi ile miji iliyo na shida na iliyo na vita na miji ambayo haina istiqrar ndani yake, hakuna aman wal aman, hakuna. Kwa hivyo kule huenda akawa anastahiki zaidi kuliko wale maskini ambao tulionao hapa. Wallahu a'lam. Tamam? Naam. Zaka ya salary. Ndugu yetu auliza zaka ya salary, yani mshahara. Baadhi ya ulama wametaja kwamba hii salary, mshahara ambao Muislamu anapokea kila mwezi, anaweza kuitolea zaka, lakini kwa njia ambayo inakuwa ni ndani yake kuna nuu min at-taklif au nuu min al-ihraj, kuna uzito ndani yake, kwa sababu zaka ya salary ukiifuata vile walivyotaja wanazuoni hao waliotaja zakatu ar-rawatib au zakat ar-ratib, ni kwamba kila mwezi wewe utakuwa una haul, kila mwezi utakuwa una haul. Ukichukulia kwa mfano Muislamu amepokea salary, amepokea mshahara mwezi huu mwezi wa Ramadhani, amepokea ratib au salary yako, mshahara, ukaweka katika hesabu yako, kwa sababu salary ulipopokea kuna kiwango ambacho unakitumia na kiwango kingine unakiweka katika saving, akiba hiyo inakusaidia kule mbele.
Sasa wanasema zaka ya mshahara ni kwamba kile unachokiweka katika saving kila mwezi itakuwa ina haul. Yani kile utakachoweka katika mwezi wa Ramadhan ikiwa imefika nisab, Ramadhani itakayokuja mwakani 1439 utatolea zaka. Mwezi wa Shawwal unaokuja, ile akiba utakayoweka katika mwezi wa Shawwal, Shawwal itakayokuja itakuwa na zaka yake. Mwezi wa Dhulqa'da wa mwaka huu, Dhulqa'da ya mwakani itakayokuja itakuwa ina zaka yake, namna hii. Na hii kama unavyoona itakuwa kidogo ina aina fulani ya ihraj. Kwa hivyo zaka kwa jumla, iwe ni ya salary au ni ya kitu chochote, inaangaliwa haul moja. Kwa hivyo utaangalia ile saving ile ambayo imetimiza mwaka mmoja haul ya zaka, ndio inayotolewa zaka ndani yake. Ambayo haijatimiza haul haina zaka ndani yake. Kwa hivyo utaangalia wewe mwisho wa haul, mwisho wa zaka, mwisho wa mwaka wa zaka, unaangalia mali ambayo imekaa kwa mwaka mmoja ni mali kiasi gani. Unapiga hesabu 2.5% ambayo ni 1 over 40, 1 over 40 unaitolea zaka ndani yake. Tamam? Naam. Inaitwa rubu al-ushr. Rubu al-ushr, rubu al-ushr ni 2.5%. Naam Hasan.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Mambo matatu.
Naam.
Ule mji ama sehemu inamaanisha mji kama town, city ama nchi.
Naam. Balad ambayo inatumia mipaka hii tunayojua leo. Balad inatumia hii mipaka tunayojua. Yaani mathala mimi naweza kutoa zaka hapa kutoka mji wa Mombasa nikaipeleka mji wa mbele kule Mazera, Kaloleni ndani kule. Kwa sababu kule kuna Waislamu pengine naona kwamba wana haja na shida zaidi kuliko hawa Waislamu huku mjini. Lakini hii ni balad moja. Balad moja. Tamam? Naam. Kama vile balad kwenye mwezi, kuangalia mwezi.
Alafu kuhusiana na precious stones, vitu vya thamani, umesema hazitolewi zaka, lakini ukifanyia biashara utatoa zaka ya biashara.
Naam. Naam. Hazitolewi zaka, naam. Ukisifanyia biashara unastolea zaka ya biashara. Wale walio na nguo mathalan nyingi, sasa hivi ukiwa na nguo nyingi sana kule nyumbani zako wewe na za watoto wako, ukizikusanya na za mkeo kwa muda wa miaka 5 mlizonazo, zinaweza kufikia labda nusu container. Nyingi sana, hazina zaka ndani yake. Nyingi, lakini hazina zaka. Lakini siku utakapoamua zile nguo kuziuza mitumba, utatolea zaka. Kwa hivyo kuna mali ambayo haitolewi zaka, lakini ukinuia kuifanyia biashara utaitolea zaka. Wazi? Naam.